Mheshimiwa Spika, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumeshuhudia klabu kongwe ikipeperusha bendera ya taifa nje ya nchi na ikitutoa kimasomaso katika medali za soka za kimataifa kwa kuweka historia ya taifa letu na kucheza hatua ya robo fainali ya mabingwa wa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Nayo sio nyingine bali ni Simba Sports Club, klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, waheshimiwa wabunge hawajakusikia kwa kweli.
Timu ambayo imeingia katika mashindano mabingwa Afrika baada ya kufuzu hatua ngumu ya makundi, nayo si nyingine bali ni Simba Sports Club. Mheshimiwa Spika, Simba Sports Club ni klabu ambayo inakaribia kutangaza ubingwa wa Tanzania kwa ligi ya ndani kwa mara ya tatu mfululizo ikiwa haijacheza michezo 9. Mheshimiwa Spika, kama inaweza kutangaza ubingwa ikiwa haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Kama klabu inaweza kutangaza ubingwa kabla haijamaliza michezo yote, nini faida ya mkuki? Mheshimiwa Spika, ili kuonyesha ubora wa timu hiyo, mchezaji anayeongoza kwa kufunga magoli mengi ni Meddie Kagere aliyeifunga magoli 19 kutoka Simba Sports Club, na wachezaji wanaofuatia kwa magoli mengi kama vile Reliant Lusajo wa Namungo FC magoli 11, Yusufu Muhilu wa Kagera magoli 11, Bigirimana Blaise wa Namungo FC magoli 10 na Pauli Nonga wa Lipuli magoli 10. Hatujaona timu ya wananchi ikiongoza kwenye magoli. Mheshimiwa Spika, hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu. Mkuki wenye ncha kali uko Simba Sports Club.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, muda bado uko upande wako.
Mheshimiwa Spika, naomba kurudia kwa kusema kwamba hatua hii haiwezi kufikiwa na timu yoyote kwa kuwa mikuki mingi ni butu na mkuki wenye ncha kali uko Simba Sports Club.